Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho katika grupu D ambao tumetoka kutazama siku ya leo kunako nchi ya Tunisia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kukubali kuchezea kichapo cha bao 2-0, ambapo mabao hayo yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 10 kupitia kwa Mohamed Sagro, ambapo aliweza kupiga heda safi na kumwacha hoi mlinda mlango Djigui Diarra screen protector. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya US Monastir lilifungwa dakika ya 15 kwa mtindo ule ule wa kichwa, ni mara baada ya kupigwa kona, na mfungaji wa bao alikuwa ni Bubakar Traore dakika ya 15 na kuweza kuiandikia US Monastir bao la pili. Na kwa upande mwingine katika mchezo huo tunaona Yanga Sports Club waliweza kuutawala mchezo kwa sababu ball possession Yanga wameweza kuongoza wakiwa na asilimia 59, na kwa upande wa US Monastir walikuwa na asilimia 41 za umiliki wa mpira. Na ukiangalia Yanga katika kipindi cha pili walikuwa wafanisi katika kutengeneza nafasi, lakini kukosekana kwa ukatili kwa washambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga kukashindwa kuipa magoli klabu ya soka ya Yanga dhidi ya US Monastir. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona msimamo wa kundi D ambalo ndipo anapotokea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Basi kwa upande mwingine anayeongoza ni TP Englebert Mazembe akiwa na pointi 3. Nafasi ya pili ni US Monastir mwenye pointi 3 ambaye kwa upande mwingine amemfunga Yanga bao 2-0, na nafasi ya tatu ni Real Bamako akiwa na pointi 0, na nafasi ya nne ni Yanga Sports Club akiwa na pointi 0. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga na pointi 0, Real Bamako naye ana pointi 0. Mchezo unaofuatia ni TP Mazembe watakuja jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza na Yanga, ukiwa ni mchezo wa pili, na mchezo huu utachezwa tarehe 19 mwezi pili 2023. Na mchezo mwingine ni US Monastir watakwenda kucheza na Real Bamako kule Mali. Kwa hiyo mara baada ya hapo tutaona timu zitakuwa zimeanza kujiwekea elite ama zitakuwa zimeanza kujiwekea nafasi nzuri kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kufuzu robo fainali ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kutoboa na kufanya vizuri licha ya kupoteza mchezo huu, embu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako. Je, Yanga waboreshe eneo gani ili waweze kuwa bora zaidi katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika? Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia afisa habari wa kikosi cha Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: tumepoteza pambano sio vita, vichwa juu wananchi, tuwe tayari kwa Super Sunday, wakimaanisha kwamba Super Sunday ni mchezo ambao watakwenda kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanapewa moyo kwamba mchezo huu utakuwa ni Super Sunday, watakwenda kutoa dozi nene kwa TP Englebert Mazembe. Lakini kupitia Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka Yanga, naye pia ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club ameweza kuyapata. Hongera wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu wote, mmeweza kucheza vizuri kuipambania klabu ya soka Yanga. Inshallah tunao nafasi ya kurekebisha makosa yetu katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao wananchi wanatakiwa wajitokeze kwa wingi na wachezaji kujitolea kucheza kwa moyo wote. Huyo ni Bugatti akiipongeza klabu ya soka Yanga kwa mchezo ambao ameweza kucheza na kupoteza licha ya kufungwa. Sasa kama ni mdau wa Yanga, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako una nini cha kuongelea mara baada ya Yanga kupoteza. Asante, bye bye.